Nashukuru. Mimi naitwa Dr. Bazil Tweve, ni katibu wa UWASA. Kongamano hili umeona ni fursa, sawa? Na ni fursa ambayo sasa leo mkuu wa mkoa pamoja na sekretarieti yake pamoja na wawekezaji pamoja na wadau tumeweza kukutana kwa pamoja. Na kukutana kwa pamoja sio hoja ngumu sana. Kukutana kwa pamoja ni jambo la kawaida. Lakini tumekutana kwa pamoja pamoja na serikali yenye maamuzi. Sisi kama wawekezaji, kama watu ambao tunafanya shughuli mbalimbali, kuna wakati tuna changamoto ambazo tunakosa fursa ya kuzisema, tunakosa fursa ya kuweza kupata utatuzi. Sasa kupitia kongamano hili ambalo kwanza linafungua hizo fursa zenyewe, lakini pili linaitambulisha serikali kwamba sambamba na uwekezaji, wawekezaji wana changamoto 1 2 3 4 5. Kwa hiyo kimsingi ni kongamano ambalo lina afya na lina tija, na mimi naamini vitu vya namna hii viendelee kufanyika kwenye sekta nyingine pia. Leo ilikuwa ni misitu, kesho fanyika kwenye sekta nyingine. Kwa hiyo ina maana naamini kuanzia leo lazima kwenye hatua tuliyopo tutakwenda step kadhaa mbele kwa maana ya mafanikio. Wakala wa Misitu Tanzania unajua ndio sehemu ambayo inatuhudumia. Mimi nadhani waendelee kutuhudumia kwa sababu ukiangalia source ya msitu au ukiangalia mazingira yote ya kukuza sekta ya misitu ni kwa sababu ya wakala wa misitu. Yupo amelea hawa watoto wadogo wadogo, sasa hivi wamekuwa na wao wana uwezo, wanaanza kushindana na TFS. Kwa hiyo mimi nadhani ujumbe wangu wa msingi ni kwamba TFS sasa waanze kutambua kwamba wako kwenye boti ya biashara, sio huduma kama ilivyokuwa awali. Sababu sasa hivi wana washindani. Kama ulikuwa unauza mti shilingi 200, si ndio? Kuna mtu mwingine anaweza kauza shilingi 10. Sasa huyo naye lazima upimane naye ili uweze kuendana na wakati, kwa sababu TFS na kwenye msitu huu ambao ni wa serikali ndio sehemu ambapo watu wanaweza kupata malighafi bora yenye ubora inayoweza kukizi na mtu akatumika labda kajenga nyumba ambayo inaweza kudumu. Kwa hiyo nadhani wa regulate kwenye hivyo vitu. Waendelee kutuhudumia, lakini watuhudumie kwa wakati.